Leo tunaongea nchi nzima, wagombea wa chama chetu wamekatwa, wamebakizwa chini ya asilimia 30. Arusha itakuwa mfano katika maongezi haya. Wakati naongea na ninyi, Arusha tulikuwa na wagombea 154 na mitaa yote wamekata. Nilikuwa najua kabla sijafika hapa wamekata wagombea 105. Nafika hapa naoneshwa barua, wameongeza mmoja, wamekuwa 106. Sasa tuna wagombea 148 kwa sababu kukata ama kuengua wagombea haifati kanuni na sheria tena. Unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukiwa na mgombea mmoja ama una mgombea. Kwa hiyo unapokuja kwenye mikutano kama hii kama kiongozi, nyie mnataka msikilize tunasema nini, tunaamua nini. Na ndio sababu unachoka mwili na akili. Naenda kuwaambia nini watu katika mitaa 154 unakata bila aibu, unaondoa wagombea 106, unapeleka hasira mitaani, unapeleka hasira kwenye kila kitongoji katika nchi. Wananchi mnapoteza matumaini na uchaguzi. Maana yake nini? Polisi wanashiriki katika ubatili huu, mkuu wa wilaya anashiriki, mkuu wa mkoa anashiriki. Mimi leo sitaongea maneno mepesi hapa. Huu ni huu huwezi kufanya kwenye nchi kama Kenya tena. Sasa nyie mnatupelekea lawama kila siku. Chadema toeni tamko. Tumetoa matamko kila siku, mimi naongea kila wiki. Mwenyekiti wetu ameongea juzi. Nyie hampaswi kutuambia tutoe matamko. Chukueni hatua ya kuzuia wahuni kuharibu nchi. Hawa ni wahuni. Nakwambia majambazi wote walioko jela wote, hata kwa kesi za mauaji, wale ni bora kuliko majambazi wanaoiba future ya wajukuu wa nchi hii.
Kweli kabisa baba.
Mwizi wa TV anaiba TV, anakuondolea starehe nyumbani kwako na watoto wako. Mwizi wa utawala bora anaiba mpaka maisha ya mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wa mtoto wako.
Ndani ya vizazi saba.
Mwanasiasa anapokuwa sio mwadilifu anaharibu kizazi cha sasa, cha kesho, cha kesho kutwa na vizazi vinne kutoka leo. Ukiniuliza mimi, jambazi aliyoko magereza na watu wanaoiba kura, nani ni jambazi anayetakiwa kuwa jela? Takwambia hawa wanatakiwa kuwa jela. Hawa ni majambazi wanaoiba maisha mpaka ya mimba ambazo hazijatungwa.
Kweli.
Ukiangalia maeneo yote haya unaona umaskini. Ukiangalia biashara za kina mama unaona umaskini. Ukiangalia mabanda haya unaona umaskini. Amuoni kama ni sio maskini kwa sababu mmekulia humo, mnaishi humo, mmenormalize, mnaona ni mambo ya kawaida. Ukipaki gari hapo unaingia kununua vitu, watoto wa miaka 13, 12 wanakukimbilia, utafikiri wanakuja kukupiga ili wauze mfuko na wakabebe matunda ndani ya mandizi, uwape shilingi 1000. Umaskini.
Kweli baba.
Ukienda kwenye stendi daladala, daladala moja inaopakia abiria ina watu zaidi ya 10 wanatafuta abiria 16 ili wapate shilingi 500, shilingi 100. Umaskini.
Kweli baba.
Nchi nzima, Nchi nzima hii vijana wote wenye degree na naomba taratibu, taratibu, naomba taratibu. Hebu naomba taratibu hapo. Boss, naomba taratibu hapo. Hali ni mbaya. Na nyie mmenormalize, mnazoea. Ukipita mtaa, wamama wote wanauza vitu chini, mitaji ya shilingi 20,000, 30,000. Wamebeba makarai wanauza ndizi. Utakuta huko road wanauza socks za mitumba. Umaskini. Na nyie mnaona ni hali ya kawaida. Watoto wanasoma vibaya, wake zenu hawana kazi, hospitalini hakuna matibabu, alafu bado mnafanywa kama maduanzi. Tumepigwa bumbuazi, nchi inaharibiwa. Ukiamka asubuhi, ukienda kwenye vijiwe vya vijana, 60% ya vijana wameshakata wenge, wametoa loku mnaita. Unamuona kijana umri wako, unamsalimia, anakukumbusha, anakuambia mheshimiwa, mimi na tulisoma wote shule ya msingi. Unamwambia sorry, wewe ulikuwa unaitwa nani? Kapoteza ramani ya akili mpaka ya uso kwa sababu ya umaskini. Wakaita viongozi hawa, sio lazima mimi niwepo ndio mje kwenye mkutano. Watieni moyo kwa sababu wana ujumbe wa maana wa kuwapa. Mkisubiri majina makubwa yawepo, maana yake hata watu wengine hawatazaliwa kuwasaidia. Nendeni kwenye mikutano ya Chadema inayoitishwa na viongozi wetu wa ngazi za chini. Leo mimi ni mwenyekiti wa ikanda, kuna kata 700, kuna majimbo 35 na mialiko karibu majimbo 20. Siku za kampeni siku ngapi? Sita. Sita. Naendaje? Kesho niko Karatu, kesho kutwa watu sehemu fulani wanahitaji, siwezi. Mkisikia viongozi wa kata ama vijana ama vitongoji wameitisha mikutano, nendeni kuonesha kwamba mnaunga mkono. Na mikutano ya CCM msiende, mkienda mnawapa nguvu na thamani ya kuja kuiba kura. Hizo picha wanazituma kwenye taasisi za kimataifa, wanasema sisi bado tunakubalika. Juzi nimeona anajibu habari ya Lissu, anasema kama Lissu ana ushahidi, mimi nilipanga mauaji yake, Lissu aende mahakamani. We mtoto sikiliza, kuna siku utajibu katika dunia hii. Ukimwona anavyoongea unaona kiburi, na hakikishia kuna siku ataenda jela. Na upumbavu anaongea kwa sababu nyinyi hamna hasira. Mtu kapigwa risasi 38. Marekani ikasema huyu tumefanya utafiti, huyu anatumika kuhujumu haki za watu. Mimi namwambia hawezi kunifanya chochote, wala ana uwezo wa kuua panya nyumbani kwangu. Boya tu. Hawezi. Na nasema iko ukali kwa sababu najua vikao vyao vinaongea nini. Hawezi kunifanya chochote. Chochote hawezi. Na akija kunifanya chochote, ahakikishe hawanikosi, kwa sababu akinikosa na mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Kabisa, itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Kabisa. Na nyie acheni kwenda kwenye mikutano. Hawa watu wanaiba kura, wamekata wagombea, mnaenda kufanya nini? Wameandikisha maiti kwenye uandikishaji, mnaenda kuwasikiliza wanawaambia nini? Hapo mnaenda mnakaa pale, twendeni tukawasikilize tu. Mnafanya kazi zako, una kazi, nenda nyumbani mfanyie masaji mke wako, utapata tabaraka. Wakaita viongozi hawa, sio lazima mimi niwepo ndio mje kwenye mkutano. Watieni moyo kwa sababu wana ujumbe wa maana wa kuwapa. Mkisubiri majina makubwa yawepo, maana yake hata watu wengine hawatazaliwa kuwasaidia. Nendeni kwenye mikutano ya Chadema inayoitishwa na viongozi wetu wa ngazi za chini. Leo mimi ni mwenyekiti wa ikanda, kuna kata 700, kuna majimbo 35 na mialiko karibu majimbo 20. Siku za kampeni siku ngapi? Sita. Sita. Naendaje? Kesho niko Karatu, kesho kutwa watu sehemu fulani wanahitaji, siwezi. Mkisikia viongozi wa kata ama vijana ama vitongoji wameitisha mikutano, Nendeni kuonesha kwamba mnaunga mkono. Na mikutano ya CCM msiende, mkienda mnawapa nguvu na thamani ya kuja kuiba kura. Hizo picha wanazituma kwenye taasisi za kimataifa, wanasema sisi bado tunakubalika. Huyu Duanzi hapa anawaita Makonda, anawaita na nyinyi mnakwenda pale mnakaa, anakuja pale, huyu ana kesi, huyu ni mfungwa mtarajiwa. Nakwambia hata kama mama yake atakuwa rais, kuna siku tu mtoto ataenda jela huyu. Juzi nimeona anajibu habari ya Lissu, anasema kama Lissu ana ushahidi mimi nilipanga mauaji yake, Lissu aende mahakamani. We mtoto sikiliza, kuna siku utajibu katika dunia hii, ama mke wako atakuwa rais. Hawa watu wamefanya uhuni, wameteka watu, wameumiza watu, wamezalilisha watu, anakuja kuongea kiboyaboya hapa. Ukimwona anavyoongea unaona kiburi, na wakishia kuna siku ataenda jela. Na upumbavu anaongea kwa sababu nyinyi hamna hasira. Mtu kapigwa risasi 38. Marekani ikasema huyu tumefanya utafiti, huyu anatumika kuhujumu haki za watu. Mimi namwambia hawezi kunifanya chochote, wala ana uwezo wa kuua panya nyumbani kwangu. Boya tu. Hawezi. Na nasema iko ukali kwa sababu najua vikao vyao vinaongea nini. Hawezi kunifanya chochote. Chochote hawezi. Na akija kunifanya chochote ahakikishe hawanikosi, kwa sababu akinikosa na mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi kabisa, itakuwa mwisho wangu wa kuishi kabisa. Na nyie acheni kwenda kwenye mikutano. Hawa watu wanaiba kura, wamekata wagombea, mnaenda kufanya nini? Wameandikisha maiti kwenye uandikishaji, mnaenda kuwasikiliza wanawaambia nini? Hapo mnaenda mnakaa pale, twende tukawasikilize tu. Mnafanya kazi zako, una kazi, nenda nyumbani mfanyie masaji mke wako, utapata tabaraka. Sijui kama Arusha mnaelewa. Msiwape hiyo fursa. Mnawasikiliza wa nini? Huyu mtoto mwingine mimi wala simsemi, boya tu, boya. Boya huyu mwingine eti kila siku nasikia anasema sema, naogopaga hata kumsema pimbi kabisa huyo. Ukiona unafiwa na mama yako, ukiona unafiwa na mama yako, alafu unamnyang'anya baba yako mwili, ukamzika mama yako labda Uchagani ama Upareni, ili Wachaga wajue ni ndugu yao, wewe jua chizi. Salema anajibu machizi. Arusha nisikilizeni, watu wote kwa dini zote, Wakristo na Waislamu, makabila yote mlioko hapa, hawa watu hawaelewi lugha nyepesi, wanaelewa lugha ngumu, kwa sababu hatuishi milele. Huu muda ambao tunaishi kidogo, tufanye kazi ya ziada ya kusaidia nchi. Hatuna wajibu mkubwa zaidi katika maisha yetu zaidi ya kusaidia nchi. Narudia tena, naomba mkawapigie kura wagombea wetu. Hata akibaki mmoja tutampigania, tutamwongelea. Lakini mikutano hii nafanya sio kwa ajili yao, mikutano hii ni kwa ajili yenu. Tuwe na hasira katika masuala yanayohusu haki na ukweli. Nawashukuru.